Gilly Bonny Online TV.
Tatizo binafsi linatokea kwa sababu gani? Kila mtu ana familia yake, kila mtu analisha familia yake, kila mtu ana nini. Sisi tumekutana kwenye chama na kwenye chama, chama kina misimamo, chama kina katiba, chama kina sera. Unaona mambo binafsi ya nini? Mimi sina jambo binafsi na James. Labda kitu ambacho unapaswa kujua tu kwamba yani si nikueleze nini. Jambo binafsi unataka kusema maana yake nini?
Labda kuna kamgogoro binafsi
Kwamba tumegombea
hata
nini? Tumegombea washikaji.
chochote chochote sasa udhalilisha chochote.
Hapo unanidhalilisha. Mimi sina mambo hayo. Hapo mimi sina, hakuna chochote wala sijui wala hamna kitu kama hicho.
Okay.
Mimi ni mtu nina msimamo. Nyeupe ni nyeupe. Ni kwamba chama chetu hiki kina misingi yake. Hatuwezi kukataa kutetea misingi kwa sababu ya kujuana. Mimi nimeuliza watu jana. Ushanielewa? Na nakuuliza wewe. Sisi tumemuuliza MBATIA. Na sasa hapo ndio uniambie kama ni hoja binafsi au ni hoja namna gani. Moja, chama hiki cha NCCR kilikuwa na mashamba ya chama.
Okay.
Shamba mojawapo ni Kiromo Bagamoyo, eka 56.
Okay.
Limeuzwa.
Aliuza
James Francis MBATIA.
hela
Sasa ndio mumuite mumuulize, na ndio mkutano mkuu tunataka tumuulize kwanza umeuza kwa mamlaka gani na hela zilienda wapi? Kwa sababu lile shamba lilinunuliwa kwa ajili ya kujenga shule ya chama. Lakini kuna shamba Mabwepande eka 5 limeuzwa. Kuna shamba Mbopo hapa Bunju. Lile shamba pale Mbopo, yani kuna kijana mmoja wa bajaji ameamua kulizingira, anapaki bajaji na bodaboda na vibanda vya biashara, anakusanya kodi wakati chama hakina hela. Kwa sababu MBATIA tuhuma yake ya kwanza ni ubadhirifu wa mali za chama na kushindwa kusimamia mali za chama. Sasa shamba eneo kama hilo ni eneo karibu eka ngapi? Si eka za kutosha tu. Watu kuna jamaa wa daladala wa bodaboda wamezungusha pale, jamaa anapiga kila siku kilaza bodaboda shilingi 2000 3000. Chama kiko pale, watumishi wa chama wakati mwingine hata hawana posho. Tatu hiyo. Nne, pale Bunju tulikuwa na nyumba hizi mbili. Nyumba kubwa tu. Kauza.
bwana we.
Kauza. Sasa hata kama unamtetea namna hata kama ni ndugu mimi nasema tu, sisemi wewe.
Ah, mimi simtetei, mimi nakuuliza.
Sababu nasema hawa watu wako wanaonisikiliza. Kwa sababu yani hata kama ukisema kwamba nimpendeje, nimpendeje, lakini kuna hiyo fakti tunataka mwenyekiti utuambie zile nyumba umeuza pale Bunju mbili vipi? Hasa hilo linahusikaje na chuki binafsi jamani? Hilo linahusikaje na msajili au na serikali au la nini? Si umeelewa? Ukiondoka hapo Dar es Salaam tuna nyumba Temeke imeuzwa nani pale Tarime imeuzwa. Ile iliuzwa kihalali na nani kwa maamuzi ya chama. Kumbukumbu ziko ofisini. Kinacholalamikiwa kwenye ile nyumba katika fedha ambazo ziliingia katika mauzo ya ile nyumba milioni 10, watu wamekwenda pale wamegawana. Na mwenyekiti unaona watu wanapiga pasu. Ile nyumba uamuzi ulitolewa iuzwe ili pesa zitumike kwenye kampeni. Watu wameenda kupiga pasu. Na mwenyekiti unajua sio hizo tu. Tulikuwa na nyumba Iringa. Kule Isimani kuna kijiji kimoja kinaitwa Kihorogota na kingine Mangawe. Nyumba zile zimekwenda na maji. Iringa tulikuwa na kiwanja katikati ya mji eka nzima hakipo. Ushanielewa bana? Sumbawanga tulikuwa na nyumba mpaka imevunjika mpaka chini. Mwenyekiti upo, baraza la wadhamini lipo, na ndio maana tumevunjilia mbali baraza la wadhamini. Baraza la wadhamini la kuandika cheki tu kumpa mwenyekiti hela la nini kama alisimamia mali za chama? Tuna nyumba ziko pale Mpanda na zenyewe zinaelekea kuanguka, zina wapangaji, haijulikani hela inakwenda wapi. Ushanielewa bwana? Sasa hivyo vitu Yaani ukiniambia una chuki binafsi, nataka unieleze kwamba tukae kimya kuhusu hivi vitu, alafu tunajitapa sisi ni viongozi, alafu tunasimama majukwani tunaikaripia CCM kwa ufisadi. Yaani ni kichwa kibovu tu ambayo kinaweza kafanya hilo. Hilo ndio shtaka lake la kwanza. Tunataka tuambie hivyo vitu vimekwenda wapi. Lakini shtaka la pili, tangu amechaguliwa mwaka 2000 na 2000 mpaka sasa hivi ziara ni Kigoma, Vunjo. Hata akienda Vunjo hawezi kupita hapo Kibaha mkoa wa Pwani au akapita Korogwe mkoa wa Tanga. Chama hiki ni cha kitaifa.
Tangu 2010 mpaka sasa hivi miaka
22 unaenda 23.
oh, mbona mingi hivyo? Kwani katiba yenu haina ukomo?
Ndio tunataka tueleze. Katiba yetu anaweza akachaguliwa kwa mwenyekiti kadiri ambavyo mkutano mkuu utapenda.
Kwa nini iweke ukomo?
Lakini sio sasa wewe unapendekeza marekebisho ya katiba. Wewe tulia kwanza na hilo swali. Umeelewa?
Haya twende.
Ueleze kwa kituo, kwa sababu sasa hivi hapa niko na kueleza hizo tuhuma zake.
Haya nakusikiliza.
Kwa hiyo sikiliza moja baada ya nyingine.
Twende twende. Haya sawa sawa.
Nimekueleza kwanza kuhusu haya mambo ya mali za chama.
Sawa.
Na kitu ambacho nilitaka kusahau ni kwamba CAG, mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali, na hapa naiongea ofisi kubwa sana ambayo imetajwa kwenye katiba ya nchi ili uweze kujua. Amefanya ukaguzi maalum wa hizo mali, amekuta kuna mashaka, na tumeshamwandikia nani mkurugenzi wa TAKUKURU ainvestigate hili jambo na hatua achukue. Kuna fedha za chama zinakusanywa zinapotea tu, haziingii. Sasa usiseme kwamba eti tumeanzisha chama cha siasa cha kuchukua nchi alafu tunafanya mambo kiholela tu ambayo hata kwenye familia tufanye. Sasa hilo tunataka kwenye mkutano mkuu alieleze. Lingine sasa, kwa sababu umenikata na nalirudia la pili, chama hiki ni cha kitaifa.
Ndio rudia mkuu. Naam.
Chama hiki sio cha Vunjo peke yake au Rombo peke yake. Sasa wewe huwezi kuita waandishi wa habari pale Ilala, unafanya vikao na waandishi wa habari, unaongea hoja nzuri sana, sawa, si hatukatai. Unaishia tu kusema maaskofu wamepokea hotuba yangu vizuri sana, mashehe wamepokea hotuba yangu vizuri sana, sawa. Sasa hao mashehe na maaskofu, kura ngapi hizi za kutupa urais? Hawa mashehe na maaskofu hawa ambao mimi nawapenda na nawaheshimu sana, ni kura ngapi hizi za kutupa mbunge au za kutupa diwani au mwenyekiti wa kijiji au serikali za mitaa? Au anataka kutuambia kwamba anataka hawa mashehe na maaskofu wake wanaomsifia waingize siasa za NCCR makanisani na msikitini? Tunataka chama kiende kwa wananchi, kwa sababu lengo ni chama kipate wenye viti wa serikali za mitaa, wa vitongoji, kipate madiwani, kipate wabunge na kadhalika. Aliachiwa chama kikiwa na wabunge 19. Sasa hivi hakuna mbunge hata mmoja. Aliachiwa chama kikiwa na madiwani zaidi ya 200. Sasa hivi kina madiwani watano tu, sio wanne Kigoma pale. Sasa lazima ujiulize, chama kinapaa au kinashuka? Kama kinashuka, kama wewe unataka kufanya siasa, huwezi kukubali kushuka nacho. Mimi Selasini na wengine tumekataa. Na lazima ujipime sasa, kwa miaka 22 chama kinashuka tu, unaendelea kubaki tu kujiita mwenyekiti, chama kinashuka tu. Heshima yake angesema jamani, imetosha, leteni mtu mwingine mwenye akili tofauti ili tuweze kusonga mbele. Umenielewa? Na tulia, nataka kutajia mashtaka yake yote. Umenielewa?
Tulia.
Kwa sababu wewe unakuwa na kiherehere alafu matokeo yake unakuja kusema oh, sasa wewe una matatizo binafsi. Nataka kueleza yani matatizo binafsi.
Anakusikiliza Selasini.
Haya, jambo lake la tatu ambalo tunataka atueleze. Wewe unafukuza tu watu kinyume cha katiba, unafukuza tu makamishna, unafukuza tu chama cha kufukuza fukuza, na unafukuza watu wenye uzoefu. Yaani watu ambao una uwezo wa kufanya nao kazi wakinue chama ndio unafukuza. Ukienda pale makao makuu sasa hivi utakuta vijana saizi yako ambao historia ya chama kama ulivyosema Selasini anajulikana tangu amekuwa mbunge, hawajui wale hayo mashamba na nyumba nilizokutajia hawazijui. Kwa hiyo hata mimi nikizitaja sasa hivi hapa wanaona kitu cha ajabu.
Umenielewa? Kwa sababu yani yeye ameweza kufaulu kuweka watu wageni ili anachokifanya kionekane ni yeye kafanya. Hata ile nyumba pale Ilala tuna nyumba mbili pale za ofisi.
Okay.
Wako vijana wanasema ni za kwake, ametupa kwa hisani. Lakini sisi tunajua kwamba zile nyumba ni nyumba za chama.
Ilipo ile makao makuu ya chama.
Makao makuu leo.
Okay.
Haya, shtaka la nne tunasema kwamba yani sisi NCCR Mageuzi tabia yetu na mila yetu ni kumaliza mambo mezani. Sasa tukiangalia mahusiano ya kwake na vyama vingine na hata na chama tawala yanatutia shaka, na mengine na mengine na mengine. Sasa mimi nakuuliza, katika hayo niliyokuambia, kuna jambo la binafsi hapo, kuna jambo la Selasini hapo, kuna jambo la kunyang'anyana kitu hapo. Hapo ni swala la principle, au niamue kukubaliana na haya yanayoendelea ajabu ajabu, au nikubali kusema hapana jamani, tunaenda vibaya. Sasa kama nilivyokuambia, mtu mwenye busara akiambiwa unaenda vibaya kwenye vikao, ushanielewa, anakubali, anaomba radhi, anasaidiwa, safari inaendelea, au anajiuzulu. Haya.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.